Uhali gani mwanamichezo, karibu tena Laxy TV hapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inayohusu klabu ya Manchester United ambayo imeagana rasmi leo na kiungo wa kimataifa wa Ufaransa Paul Pogba, ambapo ataachana rasmi na klabu hiyo mwishoni mwa mwezi Juni, ambapo mkataba wake utafikia tamati. Paul Pogba tangu ajiunge na Manchester United miaka 6 iliyopita akitokea Juventus, akisajiliwa kwa jumla ya euro milioni 100, akiwa ameshinda jumla ya mataji mawili ambayo ni UEFA Europa League pamoja na kombe la ligi. Lakini taarifa nyingine kutoka United ni kuhusu kiungo wa Kidachi pamoja na klabu ya FC Barcelona Frenkie de Jong ambaye anatakiwa na mashetani wekundu, na taarifa zinasema kuwa mazungumzo yameanza rasmi baina ya klabu hizo mbili, japo de Jong mwenyewe anataka kubakia FC Barcelona ambapo ataweza kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kiwango ambacho Barcelona anasemekana kukitaka ni euro milioni 85 ili kuweza kumuuza mchezaji huyo, japo Xavi bado anataka mchezaji huyo abakie ndani ya klabu ya FC Barcelona. Na taarifa nyingine inamhusu mshambuliaji wa timu ya taifa ya Wales Gareth Bale ambaye ametangaza rasmi kuwa anaondoka ndani ya klabu ya Real Madrid, ambapo amewashukuru wachezaji wenzake, benchi la ufundi na mashabiki wa Real Madrid ambao wamemsupport kwa miaka yote 9 aliyokuwepo klabuni hapo, ambapo amekuwa sehemu ya historia ya klabu hiyo akishinda jumla ya mataji 18. Lakini mwisho kabisa amewashukuru viongozi wa Real Madrid Florentino Perez pamoja na Jose Angel Sanchez na bodi nzima kwa ujumla kwa kumpa fursa ya kuichezea klabu hiyo, na akamalizia kwa kusema kwake imekuwa ni heshima kubwa na hatosahau maisha yake ya soka ndani ya klabu hiyo, na akamalizia kwa kusema hala Madrid. Lakini taarifa nyingine inahusu Aston Villa ambao wanakaribia kukamilisha usajili wa golikipa wa kimataifa wa Sweden Robin Olsen kutoka AS Roma, ambapo wanatarajiwa kutoa kiasi cha euro milioni 3.5 ili kumpata golikipa huyo. Lakini ya mwisho kwa sasa inamhusu beki wa kimataifa wa Italia pamoja na klabu ya Inter Milan Alessandro Bastoni ambaye anatajwa kuwa kipaumbele cha Tottenham Hotspur majira ya kiangazi ili aende kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi, ambapo mchezaji mwenyewe ana mahusiano mazuri na kocha Antonio Conte na anapenda kucheza chini ya kocha Antonio Conte, na kiasi cha kumpata mchezaji huyo kinatajwa kuwa ni euro milioni 51. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!